Sababu haitokani na elimu. Kuna madaktari wamesoma, wanajua madhara ya pombe, wanajua madhara ya sigara. Unajua pombe sio kwa sababu ya dini ndio maana hatunywi pombe, sio hivyo tu peke yake. Ukisoma vitabu vyote kuhusu pombe, ina madhara mabaya kwenye mwili wa binadamu. Sasa watu kwa sababu hawajui, ndio maana siku za wengi zinakaribia mapema. Sasa ukisoma pia kwenye historia kuna madhara makubwa ya uzinzi, lakini unakuta mtu amesoma ni daktari bado anavuta sigara, anajua ni mzuri mapafu bado anavuta. Kwa hiyo ina maana amekosa hekima. Ndio maana nasema hekima haitokani na kusoma shule. Unakuta mtu ni msomi ana degree lakini hawezi kufanya biashara. Lakini kuna mtu hajasoma hata kuandika na babaisha, ana mabilioni ya biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu kinaitwa hekima. Somo la leo linaitwa neema ya hekima. Mpendwa katika Bwana, ukikosa hekima utakuwa mtu yule yule miaka nenda miaka rudi. Tofauti ya Sako wa jana na Sako wa leo ni hekima. Ukiona mtu anafika mpaka miaka 60 ndio anakumbuka kujenga nyumba, amekosa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza huko nyuma alikuwa anafanya nini? Alikuwa ametulia wapi? Kuna nini kilikosekana kwake? Ukiona mtu mpaka anafika umri mkubwa, kuna mambo ulitegemea atatokea kwenye maisha yake na hajaweza kutokea, kuna tatizo. Amekosa kitu kinaitwa hekima. Ukiona mtu kila siku anaanzisha biashara alafu biashara isimami, amekosa hekima. Kwa kama kuna kitu unatakiwa ukipate mapema, hasa kwa vijana wadogo, ni kitu kinaitwa hekima. Naomba mtu akamsaidia mama yule katika jina la Yesu. Mtu mzima akamsaidia mama kama kuna chochote katika jina la Yesu. Haleluya. Unahitaji kitu kinaitwa hekima. Sasa swali ni kwamba hekima ni kitu gani? Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi wakati unapohitajika kufanya maamuzi. Ukikaa na mtu akianza kuongea, unamjua mtu ana hekima au hana hekima. Kwa nini? Anapoongea unamjua hajielewi. Mwingine anamuita siku hizi kubwa jinga. Kubwa jinga maana yake kwamba ulitegemea kwa umri wake, akili zake ni mtu mkubwa, lakini mjinga. Au unakutana na mtu ambaye ni mtu mzima lakini ana hasira kupita kiasi. Unajua ni kubwa jinga, kwa sababu tunategemea kwenye umri alionao atakuwa mtu ambaye ana uwezo fulani wa kutoa hekima kwa kizazi kinachokuja. Kwa hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa nini taratibu? Hii dawa ambayo unatia kwenye kikombe, ambayo unakishika na inaitwa hekima, ni kitu gani? Hekima inachukua mambo makubwa matatu. Hekima inachukua mambo makubwa matatu. La kwanza, uzoefu. Leo wote mmevaa viatu, mwingine amevaa ndala. Kwa nini? Kwa sababu siku za nyuma uliweza kukanyaga mwiba, uliweza kukanyaga msumari au moto. Kwa ukasema ili niweze kwenda kanisani na kutembea kwenda sehemu lazima nivae viatu kunizuia nisikanyage. Kwa unapata hekima. Hekima ndio maarifa kwamba nifanyeje niweze kutembea vizuri. Lakini mtu mwingine anaweza kuja bila viatu, ni kwamba amekosa hekima na baadaye akachomwa na mwiba. Hekima. Ukiwa huko umekutana na njaa, mtu ambaye amekupata njaa, mtu ambaye amekupata njaa atafanya kazi kwa bidii kwa sababu ameshaguswa na njaa. Atatafuta hela kwa namna yote kwa chakula. Lakini kama hujaguswa na njaa, uzoefu hauna. Kwa hekima inatokana na vitu vitatu. Cha kwanza nini? Uzoefu. Uzoefu. La pili, hekima inatokana na maarifa. Maarifa. Unapokuwa unajua kitu fulani kwa muda mrefu, unakuwa na maarifa. Ngoja nikwambie kitu. Mtu anaweza kuwa amekuja kanisani kwa mara ya kwanza, tunamwambia tuombe, Ni ule uwezo wa kujua nini cha kufanya katika hali ambayo unaipita. Unakosa maarifa. Maarifa ni ndio maana watu wanaenda shule. Kwa nini watu wanaenda shule miaka 8, miaka form darasa la 7, form 4, chuo kikuu, ili wapate maarifa. Tatizo, ukipewa maarifa mabovu pia utakuwa mbovu. Hekima yako itakuwa na maamuzi yasiyokuwa mazuri. Kwa kitu cha pili, cha kwanza tumesema ni kitu kikubwa kwa ajili ya hekima ni uzoefu. Tunategemea mtu ambaye ameishi kwenye maisha fulani atakuwa mzoefu kwenye mambo fulani. Ukitaka kunielewa, mwite mtu mmoja jaribu kuhubiri, mwambie nenda kuhubiri asubuhi. Unaweza kushangaa anashindwa kuongea. Uzoefu. Kwa hekima ni uzoefu, inachangiwa na uzoefu. Cha pili nimekuambia ni maarifa. Cha tatu ni kitu tunakiita ufahamu. Kwa ukisema huyu ndugu mpendwa pale ana hekima, maana yake ana vitu vingapi? Vitatu. Ni mzoefu, ana maarifa, ana ufahamu. Ngoja nikwambie kitu ambacho nataka kueleza. Ukisikia mtu anaambiwa umejitoa ufahamu, maana yake ni ana maarifa, ni mzoefu, anafanya vitu vya aibu. Sijui kama unaelewa. Ufahamu ni uwezo wa kuchukua uzoefu na maarifa ili kufanya hekima. Wengi watu hawana ufahamu. Kwa sababu gani? Ufahamu ni kwa nini nafanya kitu fulani, ndio ufahamu. Unaweza kuwa na maarifa ya namna ya kufungua simu. Unaweza kuwa na uzoefu wa namna ya kufungua simu, lakini matumizi ya simu badala ya kuanza kufanyia kusaidia biashara, ikusaidie jambo lingine, unabaki kuangalia watu ambao wanatengeneza pesa kila siku. Umekosa ufahamu. Ufahamu umeondoka. Nikwambia daktari anasoma chuo kikuu, anapata kitu kinaitwa nini? Maarifa. Anapata kitu kinaitwa uzoefu, anaenda shule ya kusomea uzoefu. Lakini huyo daktari anafanya mambo ya aibu kuliko hata mtu mwenye afya. Anashindwa kula vizuri mpaka anapata kwashiorkor. Maana yake amekosa nini? Ufahamu. Kwa unaweza kupata maarifa, unaweza kupata uzoefu, lakini huna nini? Wanyama wote wana maarifa ambao wamekaa muda mrefu, wana hekima. Simba kumjua namna ya kuwinda anajua, lakini Mungu alichowapunguzia wanyama ni ufahamu. Hawezi kujua kwa nini anakimbia, hawezi kujua kwa nini anaangusha mnyama chini, hawezi kujua. Ndio maana unakuta mnyama anajitoa ufahamu. Ndio maana kuna wanyama hawezi kuwafuga, na wengi waliowafuga simba waliotafuna. Anasema nimemfuga toka mdogo, siku moja nashangaa tu ufahamu hamna. Yaani umemfuga ndio umemfundisha namna ya kula, umemfundisha namna ya kwenda kuingia kwenye banda lake, umemfundisha namna ya kutoka, lakini kwa sababu hana ufahamu, ana maarifa, anajua namna ya kuruka, anajua namna ya kula chakula, anajua namna zote unazojua, ana uzoefu, lakini kwa sababu hana ufahamu, utashangaa siku moja amemvamia mtu ambaye anamtunza, amemuua, kwa sababu amekosa ufahamu. Wanadamu wengi wana maarifa, wana uzoefu, lakini hawana ufahamu. Kama kuna kitu unatakiwa upate ufahamu, lakini kwa vitu vyote vitatu, ili muone mtu mwenye hekima lazima viwepo ndani ya mtu: uzoefu, maarifa na ufahamu. Mambo ya msingi sana. Hiyo ndio maana ya hekima. Sasa ukiwa na hivi vitu vitatu unaweza kufanya maamuzi sahihi katika hali ambayo unapitia. Mpendwa katika Bwana, nisikize kwa makini. Ukiona umekuwa maskini mwaka wa kwanza, umekuwa maskini mwaka wa pili, umekuwa maskini mwaka wa tatu, kuna watu wanakasirika, tunakwambia ukweli kwa sababu nipo kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umekosa hekima. Hekima ni uwezo wa kutatua changamoto zinazokusumbua katika maisha. Ukiona unaugua mwaka wa kwanza, unaugua mwaka wa unajua mwaka wa kwanza tunakusamehe, tunajua unapata uzoefu, ni sawa, unapata maarifa. Mwaka wa pili tunakusamehe, tunajua unapata uzoefu, unapata, lakini unapofika mwaka wa tatu tunakuwa na mashaka na wewe, umejitoa ufahamu. Kuna watu wengi tu wazima, anaweza kutembelea nyumbani kwako akajitoa ufahamu. Anaamka saa 3, anaamka saa 5, anataka mezani kuna chakula, ni pingu, yuko na simu, ameamka anaangalia TV. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hana maarifa, Toa ufahamu umetoka. Anaamua tu kuishi hivyo. Ni mtu anajielewa, anajua cha kufanya, lakini ameamua kutoa ufahamu. Watu wengi wana hiyo. Kwa hiyo tunasema hivi, matatizo mengi katika maisha ya mwanadamu ni kwa sababu ya kukosa hekima. Na hekima sio kitu kimoja. Hekima ni habari za maarifa, ni habari za uzoefu na nini? Ufahamu. Kwa kama unapomwomba Baba, naomba hekima, usiombe hekima, omba maarifa, omba uzoefu, omba na nini? Kwa sababu unaweza ukapata maarifa, ukapata uzoefu, lakini ukakosa ufahamu, utafanya majuto. Ndio maana kabla ya kuanza biashara lazima kwanza upate maarifa ile biashara. Lazima uelewe ile biashara inakwendaje. Lazima ujue unafanyaje biashara yako. Hiyo ni kupata maarifa. Lakini baada ya pale unaanza mwaka wa kwanza au mwezi wa kwanza unafeli biashara yote. Hakuna biashara ambayo inaweza kuanza ikasimama, asikudanganye mtu. Lazima kuna makosa, kubali kufanya makosa. Yapo, utakosea katika biashara ili upate uzoefu. Hakuna namna mtoto anaweza kujua kutembea eti ukamwekea masponji kote asiumie. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto atakuwa butu. Mungu anaweka mitihani kwenye maisha ili tuweze kukakamara, ili tupate nini? Uzoefu. Kwa unapoona majaribu yamekuwa mengi, ujue unapata uzoefu. Kuwa tayari kupitia kwenye uzoefu. Ukiona mazoezi mazito unatakiwa ufanye, nako unapata uzoefu ambao unakuwezesha kutumia maarifa uliyopata ili kufanya maamuzi. Lakini kuna kosa, kitu kinatokea cha ziada kinaitwa nini? Sasa naomba nikwambie wazi, ufahamu hautoki kwa mwanadamu. Ufahamu unatoka kwa nani? Mwanadamu yeyote anaweza kusoma sana, anaweza kujua sayansi zote duniani, lakini akashindwa na kitu kidogo. Ndio maana mpaka leo tuna maarifa makubwa kuhusu wagonjwa, tuna vipimo vinaweza kuona mpaka magonjwa yote, lakini dunia mwaka juzi, mwaka 2019 ilitikisika na kirusi kamoja kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maarifa na sayansi na maendeleo havikuweza kutusaidia. Vinahitaji ufahamu. Anayetoa ufahamu ni Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10 unasema vizuri kabisa. Mithali 9 mstari wa 10 anasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa hiyo chanzo cha hekima duniani ni kumcha Bwana. Kwa nini? Ngoja nikwambie sababu. Nataka tuende taratibu. Natamani somo hili ulielewe vizuri sana, kwa sababu kutoka hapa nategemea utakuwa na hekima. Sitegemea utaingia kanisani utatoka kama ulivyokuwa. Natamani kuone kila mwaka ukiprogress, kila mwaka hekima ikizidi kuwa nyingi, ikizidi ya kutosha kwa ajili ya kwenda mbele. Anasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Ngoja nikwambie, Mungu aliumba hii Biblia, alitengeneza, alituma watumishi mbalimbali wa Mungu watengeneze Biblia. Ndani yake ameelezea kwa nini aliumba dunia, dunia ikoje, kuna siri za maisha. Ndani ya kitabu hiki kuna kitu kinaitwa hekima. Kwa kuanza amesema ndio chanzo, hajasema mwisho. Kwa hekima mtu kuweza kuanza ni maamuzi ya kumcha Bwana, kumpokea Yesu Kristo ndicho chanzo cha hekima. Lakini kuna kazi ya kufanya. Hajasema ndio mwisho, hajasema ndio hekima. Ndio chanzo cha hekima na kumjua. Sasa kuna hatua ya pili, kuanza kumjua. Ndio maana mtu mmoja akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi anenavyo kitabuni kujidhihirisha kwa zaidi zaidi ni mfahamu Yesu, nijue neno lake na wokovu wake. Nisikie makini. Hekima, chanzo cha hekima ni kumcha.
Kumcha Bwana maana yake umekuja kanisani kwa sababu unamcha Bwana. Unaona moyoni mwako kwamba siwezi kukaa bila kwenda kanisani. Kumcha Bwana. Kwa uko vizuri, uko vibaya, umeanza vizuri. Sasa unakuja kanisani unajifunza neno ili upate maarifa. Alafu unakuja baada ya neno unaomba Baba kwa jina la Yesu ili upate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji mambo yote matatu unapokuwa umekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika nyumba yake. Kama utapata kimoja ukakosa kingine, huwezi kwenda mbali sana. Kwa maana hekima, nimesema vizuri, ni ubora wa maamuzi. Ukikosea kwenye maamuzi, imekula kwako. Ndio maana kabla hujafanya maamuzi magumu kwenye maisha, chukua muda wa kutosha kuomba. Kuna watu wengi walikuwa na mtaji mdogo wakatumbukiza kwenye maamuzi kwa heri. Kuna watu walikuwa na kutakiwa kwenda kusoma shule, wanakuja wakakataa kusoma shule kwa heri. Ukikosea kwenye maamuzi, imekula kwako. Maisha hayana huruma. Lazima uwe na kuomba hekima kwenye kila hatua ya maisha yako. Kaulize mtu ambaye ameolewa na mwanaume wa ovyo au mwanamke wa ovyo, atakwambia. Kaulize mtu ambaye alikataa shule wakati kulikuwa na uwezo wa kumpeleka shule, atakwambia. Ni majuto. Majuto ni mjukuu. Kukosa hekima kuna kuletea matatizo makubwa. Ndio maana kijana anaisafishaje njia yake? Kijana anaweza kuona vipi mbele ya maisha yake? Kwa kutii neno. Ndani ya kitabu hiki kumejaa hekima nyingi za Mungu, kumejaa maarifa mengi ya Mungu, na unapoendelea kuyafahamu yanakusaidia katika mambo mengi. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9, kuna mtu mmoja alitakiwa muombe Mungu chochote anachokitaka. Anaitwa Mfalme Suleiman. Mungu akamwambia, nimekuruhusu omba chochote unachotaka. Akasema niombe pesa. Hivi ningemwita mtu hapa leo, wangapi wasingeomba? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Haleluya. Akaulizwa, mimi ndiye Mungu. Sasa niambie, unataka nini? Chochote, omba chochote. Mimi nakwambia tungeita watu hapa leo wangeomba mambo ya aibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Suleimani alipoulizwa akaongea matatu makubwa. Akasema, nipe mtumishi wako ufahamu, nipe mtumishi wako moyo wa adili. Moyo wa adili ndio ufahamu. Ufahamu unakaa kwenye moyo, ufahamu unakaa kwenye nafsi. Ndio maana nimeongea kuhusu nafsi. Nafsi ya mnyama na mwanadamu inatofautiana kwa ajili ya ufahamu tu. Mnyama anaweza kukimbia, mnyama anaweza kufanya chochote, lakini mnyama hana ufahamu. Ndio maana anaweza kufuga. Mnyama angekuwa na ufahamu, tungekuwa na matatizo makubwa sana. Hakuna mnyama ungeweza kumfuga. Ndio maana kuna wale wanakaa nyumbani lakini pia hawana ufahamu. Mnyama unamchukua kwenda kumchinja, wala haogopi, hajui kama anaenda kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufahamu hauna. Natamani uweze kuelewa somo hili kwa makini kwamba kuna kitu kinaitwa moyo wa adili, moyo wa ufahamu. Unaweza kuwa na maarifa. Mfalme, ngoja nikwambie kitu hapo nielewe. Mfalme Suleiman kama ni elimu alipata elimu yote kwa sababu alikuwa mtoto wa mfalme. Kama ni mali alipata zote kwa sababu alikuwa mtoto wa mfalme. Lakini akagundua kuna kitu zaidi ya pesa, zaidi ya mali. Labda nikwambie tu ukweli. Watanzania hapa, Tanzania wanaopika kupata milioni 10, milioni 20 wako wengi sana. Lakini wanaobakia na milioni 20 baada ya miezi 6 au mwaka hakuna. Wachache sana. Ndio tofauti. Hekima kwamba nimepata milioni 10 leo au milioni 1 nafanyeje? Ukiwa una hekima, maana yake kwamba unaweza kufanyia ile hela ukaenda kuitafuna yote kwenda holiday. Unaweza kuamua kununua nguo suti moja tu ya shilingi milioni 1 umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni maamuzi. Unafanyaje maamuzi na ile hela unayoipata? Ndio inaitwa hekima. Unachukuaje hatua baada ya kupata kitu fulani? Unachukua maamuzi gani? Tunaweza kuchukua watu watatu hapa, kila mtu kampa shilingi 500,000, 500,000, 500,000, watu watatu. Naomba nikwambie, ndani ya wiki moja wawili watakuwa maskini kweli, mmoja Anaweza kufanikiwa. Na inawezekana watu watatu wakapotea kwa sababu hawana hekima. Kama kuna kitu unatakiwa muombe Mungu, sio pesa. Kama kuna kitu unatakiwa muombe Mungu, sio mali. Muombe hekima. Akishakupa hekima, pesa, mali zinakuja zenyewe. Tofauti ya tajiri na maskini ni hekima. Ndio maana ili kuwa tajiri sio kwa sababu unakesha usiku mzima unafanya kazi eti utakuwa tajiri. Sahau. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi ni vizuri, lakini kuna watu wanafanya kazi kama mchwa, lakini ni maskini kila mwaka. Havina uhusiano. Ndio maana unahitaji hekima. Ndio maana kuna watu wanataka kucheza mpira, wanafanya mazoezi kila siku, lakini wakienda kwenye mechi wamefungwa. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji hekima. Hekima imefichwa kwenye kitu kinaitwa ufahamu. Swala sio kufanya mazoezi, swala sio kuzoea kucheza, swala ni kwamba unafanya maamuzi gani ambayo yanaongozwa na Mungu. Ndio inaitwa hekima. Kwa Sulemani akasema, mjalie mtumishi wako kuwa na moyo wa adili ili kuweza kufanya, ili nikawe na hekima kwa ajili ya kutofautisha jambo jema na baya, ili kujua mema na mabaya. Mema sio lazima yanaonekana kama mema mbele. Waweza kuona kitu kizuri, labda chakula, lakini kumbe ina ubaya ndani yake. Sasa unajuaje? Unahitaji ufahamu, ufahamu wa Mungu. Ndio maana kuna watu mnaenda kwenye kikao wote, wengine wanaongea, yeye anakuja kuongea neno moja tu, kwa sababu ya ufahamu anabadilisha hali ya hewa. Kwa nini? Kwa sababu ana hekima. Hekima ni neema ya Mungu inakusaidia wewe kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa nisikize kwa makini. Mara nyingi hekima inaambukiza. Ukiwa umezungukwa na watu wajinga wajinga, unakuwa mjinga. Nisikize kwa makini. Marafiki zako ni kina Shindundu, Shikanda, Shingine, nani wengine huko. Yote mijinga mijinga tu. Utakuwa hivyo hivyo. Hata kama unasoma shule, kampani yako ni watu ambao wanakuwa zile namba tatu za wanakuwa wa kwanza kutoka chini. Ndio kampani yako, lazima utashuka chini. Lakini ukitaka hekima lazima uwe na marafiki wenye hekima. Ukitaka utajiri lazima uwe na marafiki ambao kidogo wananukia utajiri. Ukitaka jambo fulani lazima uwe na watu ambao wanafanania na kile kitu. Vinginevyo naomba nikwambie, utashuka chini kila siku, kwa sababu mawazo yako yatakuwa yanaongozwa na watu wanaokuzunguka. Ndio maana unatakiwa ufanye uchaguzi mzuri sana wa marafiki ambao wanakushauri, kwa sababu wanaweza kushauri vibaya ukafanya maamuzi mabaya. Lakini mtu mwenye hekima utamuona tu akikupa ushauri, ile roho ya hekima pia inaingia ndani yako, kwa unafanya jambo ambalo lina utukufu na kumletea Mungu ambaye tunamtumainia utukufu. Nisikize kwa makini. Swali la msingi, unapataje hekima? Unapataje hekima? Mimi nataka hekima, napataje? Sasa mchungaji, nakuelewa. Yaani nakuelewa vizuri unapoongea. Yaani nakuelewa, lakini sasa nafanyeje? Nisikize kwa makini. Kama unataka kufanya kitu, basi fungua sikio lako, fungua moyo wako ili upokee ujumbe na maarifa. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kitu ambacho natamani ukijue leo. Anasema kuna mtu katikati yetu hapa ana matatizo magumu. Kuna mtu katikati yetu hapa hana pesa. Kuna mtu katikati yetu hajui atakula nini kesho. Kuna mtu katikati yetu watoto wameshindwa kwenda shule kwa sababu hana ada za kulipa watoto. Kuna mtu katikati yetu ana magonjwa ambayo kutoka ugonjwa wa kushoto unaingia ugonjwa wa kulia. Kuna mtu katikati yetu misiba imefululiza toka mwezi wa kwanza mpaka wa saba, kila siku msiba, mpaka amechoka kwenda sasa. Unasema je, lakini mtu ikiwa amepungukiwa na hekima, ukiwa umepungukiwa hekima, nimekwambia hivi, ukiona matatizo yanakuzunguka maana umepungukiwa hekima. Nirudie tena, na wala sifichi, simung'unyi maneno. Ukiona shida zinakuzunguka ujue umepungukiwa hekima. Unahitaji hekima kutoka juu ikupe maarifa. Kama una maarifa, unawezekana, ndio kwambia watu wengi wamemaliza chuo kikuu, wana maarifa, wana uzoefu, lakini hawana hekima. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa ufahamu.
Vitatu. Ufahamu anaishusha ni Mungu. Anasema kuna mtu amepungukiwa kupata hekima, anasema aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Chanzo cha hekima ni kumcha Bwana, lakini lazima uombe. Haijalishi utakaa kwenye mlango masaa 5, kama huwezi kufungua ule mlango au ukagonga mlango ufunguke. Waweza kujua knowledge yote, unaweza kujua vitu vyote kuhusu Biblia, lakini kama uchukui hatua huwezi kwenda mbali. Unahitaji uweze kumwomba Mungu, na anasema ufanye dua. Dua maana yake nini? Ni maombi ambayo unaamua kuchukua hatua mpaka umepata majibu. Omba mpaka ujibiwe. Omba mpaka ujibiwe. Omu, lazima uwe na roho ya omu. Omba mpaka ujibiwe. Na Mungu ni mwaminifu. Muomba Mungu yoyote, Mungu hatamwacha, atamsaidia. Mungu ana majibu ya maswali magumu katika maisha yako. Nisikie kwa makini. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 7 anasema, usiwe mtu mwenye hekima machoni pako mwenyewe, kuwa na hofu ya Mungu, achana na uovu. Umekutana na mtu hana chochote, kianza kuongea na nyumba, mimi na magari, mimi na hiki, mimi niko hivi, sisi kwetu tuna akili sana, unajua mimi na uwezo mkubwa, unajua mimi na hela nyingi benki. Ndio maongezi yake. Anakuwa na hekima machoni pake mwenyewe, anajiona amefika. Hatua ya kwanza lazima ujione ni mtupu na uko uchi unapomwambia Mungu, alafu mwambie Mungu, nataka kuanza na wewe. Chochote utakachofanya ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Huyu Mungu awezaye kutoa na kupewa watu wake ataweza kukusaidia. Mithali 3:7. Mithali 3:7. Lakini Zaburi ya 111 mstari ule wa 10 anasema, Zaburi 111 mstari wa 10 anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, ufahamu wa amri zake ndio ambacho kinatakiwa. Kumcha Bwana maana yake nini? Lazima usome neno, lazima uhudhurie kanisani, kimbia mabaya, alafu muombe Mungu akutoe kwenye shida yako. Nilipokuwa katika tabu yangu nalimuita Bwana, akanitoa katika tabu zangu zote. Lakini Mithali 1 mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kule tulisema hekima. Anasema lakini wajinga udharau hekima na maelekezo. Mpendwa katika Bwana, nisikize kwa makini. Haiwezekani ukawa na hekima kama huna adabu. Adabu ni nini? Adabu ni uwezo wa kuwa na discipline. Adabu sio kuongea kupiga magoti, sijui kuongea umeinama. Adabu ni kuwa na nidhamu katika unachokifanya. Muda wa kuomba unaomba, muda wa kanisani uko kanisani, muda wa kufanya kazi unafanya kazi. Ndio adabu. Anasema lakini watu wapumbavu, kinyume cha mtu mwenye hekima ni mpumbavu. Hakutakuwa na mpumbavu katikati yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Tunawezaje kupata hekima? Unawezaje kupata hekima? Mambo matatu. Lakini kabla sijaenda kwenye mambo matatu hayo, ninatamani nikuelezee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nisikize kwa makini mstari. Matendo ya Mitume 10:38 anasema hivi, sikiza kwa makini.
Habari za Yesu wa Nazareti. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu
Wa Nazareth,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu, naye akatembea. Matendo ya Mitume 10:38 tafadhali. Naye akatembea na ukuu akiponya wote walionewa na Ibilisi. Nisikize kwa makini. Inaanza na habari za mtu mmoja anaitwa nani? Yesu wa Nazareti. Nisikize kwa makini nielewe. Kwa hapa badala ya habari za Yesu wa Nazareti, habari za Sako Wazuzu. Yesu asifiwe. Andika na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende taratibu nielewe. Yaani mtu kama mimi niko hapa, kama ningekuwa sina Roho Mtakatifu, ningekuwa mtu wa ovyo sana. Sijui na kunywa mabia ngapi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na mitala mingapi huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui. Lakini habari za Sako ambaye ni wa kawaida, habari za wewe ambaye leo uko kawaida, anasema unachotakiwa kupata hekima. Anasema Mungu anatakiwa kutia mafuta. Sasa usichanganye na mafuta haya. Mafuta manake anakupa nuru kwenye ufahamu wako, ndani ya akili yako na ufahamu. Anasema tia mafuta vitu viwili, akamtia mafuta na nini?
Nguvu.
Ukipata mafuta, ile roho ya Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, ndio nakupa hekima. Okay. Na unapataje? Lazima uwe mtu unakuja kanisani, lazima ni mtu unasoma neno, lazima ni mtu ambaye unaishi maisha matakatifu. Anasema naye akaenda huko na kule akitenda kazi njema. Kazi njema maana yake kufanikiwa kile unachokifanya. Ukishapata mafuta ya hekima kutoka kwa Mungu, unaweza kufanikiwa kwenye kila kitu. Mungu atainua msaada. Kuna project moja nilikuwa naifanya, nikapiga hasara hela mengi tu, nikasoma tena, nikasema itakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mafuta. Mafuta maana yake ni hekima. Kukosea ni sehemu ya kujifunza. Usije ukakosea kitu ukasema ndio mwisho wako. Funga katika mpira ni sehemu ya kukua juu, kwenda juu. Kwa hakuna ninachoogopa duniani kama kuna kitu kinaitwa matatizo, siyaogopi. Kwa sababu yananifanya nijue, yananifanya niweze kuelewa hekima. Kwa anasema habari za Sako Wazuzu, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Kwa kinachotupa neema ya kuweza kufanya chochote tunachokifanya ni mafuta na Roho Mtakatifu. Na mafuta yanatokana na Roho Mtakatifu. Anasema akitenda njema na kuponya wote waliokuwa na Ibilisi. Mambo mengi katika maisha ya watu. Nisikize kwa makini. Anaweza kuwa na hekima zote, lakini kuna maonevu. Maonevu ni laana katika familia. Maonevu ni matatizo ya maisha, magonjwa. Maonevu ni shida, kukataliwa. Yote ni maonevu. Ili uweze kutoka hapo lazima upate mafuta ili habari zako zikae nyingine mzuri. Lakini tumalizie na mstari mmoja kabla sijasema namna gani ya kupata hekima. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Tuiangalie anatuambia nini kuhusu huyo huyo Bwana Yesu ambaye ndio kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 2:52. Sikiza kwa makini. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Sikiza kwa makini. Yesu aliendelea katika hekima na tunategemea umri wako ukiwa mdogo tunakuwa na mjinga. Unapozidi kukua tunategemea utakuwa na hekima. Lazima viende pamoja. Ndio maana mtu kubwa kitu kikubwa linene zito, lakini ni mjinga tu. Nikianza kuongea matutu hawezi kufanya chochote kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa hekima. Ukipata hekima utasababisha uweze kumpendeza Mungu na nani? Baraka zako Mungu anazipitishia kwa wanadamu.
Mungu ashushi mafurushi kutoka mbinguni. Hey, njoo njoo njoo, pokea milioni moja hii. Wale watu unaoishi nao, Mungu anakupa kipawa. Vipawa vyako Mungu anaweza kuvionyesha kwa watu, na kabla hujajua umepata hekima. Kwa kama kuna kitu unatakiwa muombe Mungu, ni kitu kinaitwa nini? Hekima. Baba, ninaomba neema ya kupata hekima. Kwa mambo makubwa manne unayohitaji ili kuwa na hekima. La kwanza, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake nini? Uwezo wa kuishi maisha yale yale, whether watu wanakuona au hawakuoni. Ukiwa kichochoroni, ukiwa kanisani ni mtu yule yule. Sio ukitoka hapa kule nyuma unakuwa mtu mwingine, unakuwa shetani. Ukija kanisani ni mtoto wa Mungu. Huo ni unafiki. Hofu ya Mungu inakufanya uwe vile ulivyo. Kwa unakuwa mcha Mungu kote na maisha yako yote. Hofu ya Mungu ni kukimbia dhambi na kukimbia uovu. Jambo la pili, ili upate hekima unahitaji kitabu hiki. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema ikiwa utasikia maneno haya kwa bidii na kufundisha leo kuhusu hekima, nenda kafanye basi, kachukua hatua. Ukienda nyumbani kwako kamwombe Mungu akupe hekima. Usiishie kanisani tumeimba, tumeshangilia, tumeomba basi. Amua kuchukulia kazi. Anasema ikiwa utashikia au utakuwa utakaposikia maneno ya Bwana Mungu wako, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu inatoka huko. Hichi ndio kitabu cha sauti ya Mungu. Amerekodi sauti yake katika kitabu hiki. Anasema kutunza na kuyafanya, sio tu kusikia, sio tu kusoma, kutunza na kuyafanya nayokuagiza leo. Nimekufundisha somo la hekima, ukakaa chini ukawa na ufahamu. Ngoja nikwambie, kuna watu watatu watatoka hapa. Mmoja amenisikia, ameona nilichovaa, ameona mchungaji amevaa nini? Stola. Amefundisha nini? Hivi alikuwa anafundisha nini? Yesu asifiwe. Wapo hapa na wananiangalia. Hivi leo umejifunza nini kanisani? Hapo tutamcheka. Kuna kitu kinacheka leo na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye amekosa ufahamu. Yaani ufahamu bora unyimwe hela Bwana Yesu asifiwe, kuliko unyimwe ufahamu. Natamani ukisikia neno la Mungu likae kichwani kwako. Na unaweza ukalisha ukasikia kwa makini tu kama utakuwa na utulivu wa kusikia kwa bidii. Ili ukitoka ukaanze kama ng'ombe. Ng'ombe ukimchukua kwa makini. Ndio maana mtu anayefika ni mtu wa maana sana. Mimi kama nikiwa mshirika miaka yangu yote, hata afundishe nani na kitabu changu na daftari na kalamu. Ukiona mtu kanisani anakuja kukaa tu ameondoka, huyu mtu ni mtu ambaye ana matatizo makubwa. Naomba nikwambie ukweli, wala sikufichi. Kwa sababu ile neno likiingia, hata kesho atakuja vile vile. Amekuja leo, kesho yuko vile. Kesho kutwa yuko vile vile. Wiki ijayo yuko vile vile. Mwakani, kwa sababu habadiliki, neno halibadiliki. Anasema ikiwa utalisikia neno, kutunza, kuyafanya ninayokuagiza. Wanasema hivi, hata kama nitahubiri neno hili wiki ijayo, lazima kuna kitu nitaongeza. Kuna kitu chema katika kila chochote unachokisikia. Kwa kile kitu kikae moyoni mwako sasa, ili uwe na ufahamu. Vinginevyo utakuwa umekosa ufahamu, utakuwa kama mnyama. Mnyama ambaye wanasema unajiangalia kwenye kioo, unarudi tena baadaye, umesahau kwamba ukoje. Unajiangalia tena vizuri, hivi nimejisura yangu ikoje? Unaenda kwenye kioo. Pendwa katika Bwana, huo ni kukosa ufahamu. Natamani tuwe na watu ambao wanajielewa, watu ambao wanajitambua, wanaufahamu na Mungu wao ambao wanamwamini. Anasema ukienda hivyo, anasema ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Watu wanapenda ya mwisho, pokea utukufu, lakini kuna gharama ya kulipa. Lazima uamue moyoni mwako kuweka neno na kukaa. Lazima ukubali kwamba nitamheshimu Mungu, nitalisikiza neno kwa makini ili niweze kufanyia kazi, nisiishie kwenye macho, niweze kuitendea na kuleta utukufu kwa ajili ya Mungu wangu. Kwa nimekwambia kitu cha kwanza ni hofu ya Mungu, kwa sababu ndio chanzo cha hekima. Kitu cha pili, neno la Mungu. Kitu cha tatu, kuomba. Tumesoma Yakobo 1:5. Je, unajiona una matatizo makubwa, Shida, una hekima kwenye mambo fulani, ufahamu umeondoka, anasema basi omba dua, omba dua. Na mwisho, jambo la nne, ni lazima uwe ni mtu ambaye unakaa na watu wenye hekima. Ili uweze kuwa na hekima, lazima uwe na marafiki ambao wana hekima. Jiepushe na marafiki ambao ni wa kupoteza muda, hawatakupeleka mbali katika maisha yako. Tafuta watu ambao wanamjua Mungu wao na wamejaa na hekima ya Mungu ili uweze kufanikiwa kutoka pale ulipo. Tusimame tuimbe tenzi namba 11 kabla tujaenda kuomba. Tenzi namba 11, Ewe Roho wa Mbinguni. Ewe Roho wa Mbinguni, uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufanye makazi. Wimbo namba 12, wimbo namba 12. Ndani ya kanisa, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umulike, tupate jikana. Mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana. Mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana. Ndiwe moto, ndiwe moto, teketeza taka zetu, taka zetu zote. Oh, moyo, moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Oh, moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Ndiwe umande, ndiwe umande, na kwako tutaburudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Roho wa mbinguni, Roho wa mbinguni, nasi hapa chini, mwili ufananishe na kichwa, na kichwa. Oh, mwili ufananishe, mwili na ufananishe, Bwana wangu, na kichwa mbinguni. Oh, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umulike, taa tupate jikana. Mengi kwetu, mengi kwetu, oh, tujalize Bwana, tujalize, oh, mengi kwetu, mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana. Sema, Baba yangu, Baba yangu, nimesikia.
Neno lako. Moyo wangu ni mgumu, moyo wangu ni mzito. Asubuhi ya leo, kwa unyenyekevu mwingi, ninatubu dhambi ya ugumu, natubu dhambi ya uzito. Baba, kwa unyenyekevu mwingi, asubuhi ya leo nainua mikono yangu, ninaomba hekima. Baba, naomba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu ishuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kupitia ibada hii, matatizo kwenye maisha yangu yamekuwa ni mengi. Naomba uachilie roho ya hekima, roho ya hekima ambayo itanisaidia kuweza kupata majibu ya maswali.